Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mzee Juma Ali Magoma. Eh bwana Mzee Magoma, kwanza habari yako?
Kwema.
Kwema?
Niko fiti, afya njema. Kipato na mafanikio, sawa eh? Mwenyezi Mungu kanijalia afya njema.
Afya njema.
Kipato na mafanikio unakuja kutengeneza wewe duniani.
Ah, unakipambania.
Kupambania.
Kama Yanga wanavyopambania.
Kama Yanga wanavyopambania na makocha wao. Sawa?
Kwa hiyo Yanga wanapambana na makocha wao.
Wanapambana na makocha wao.
Kwani makocha wana tatizo?
Si Gamondi kaondolewa au? Wewe habari.
Ulivoona Gamondi ana tatizo?
Hana, Hana tatizo.
Kuna shida?
Wala hana shida. Na nimemwambia mimi msimuondoe. Kufungwa mechi mbili sio sababu ya kumuondoa huyu. Sawa? Kama nizamu, tunaangalia kitu gani ambacho cha kutibu sasa hivi. Nizamu inakosekana kwa Gamondi kwa sababu ya nini? Nizamu inakosekana kwa Chela kwa sababu ya nini? Team manager. Ondoeni huyu. Alafu mwacheni tumuone atakwenda mwenyewe kule uzunguni kwenda kunywa au anywe. Sio? Lakini sasa huyu yupo. Leo mnaleta kocha mwingine. Huyo kocha Myugoslavia.
Sio Mjerumani.
Sio Mjerumani yule, yule Myugoslavia.
Ah, Magoma.
Kwa raia wa Ujerumani, yule Myugoslavia.
Wanaongopea watu kwamba ni Mjerumani. Ila kiuraia si Mjerumani.
Kiuraia Mjerumani.
Ila asili yake sio Mjerumani.
Myugoslavia kaenda kuomba uraia kule. Kama unavyoona Kongo na kuja hapa kina Kiki Mwanza Mpango sikaja komba lakini Mkongo.
Ah, nimeanza kukuelewa kwa sababu jina lake yule ni Ramovic.
Ndio nakwambia.
Ramovic lile Viki Viki wakina Ibrahimovic.
Mjerumani kuna Viki Viki Wewe hivyo.
Na Rakitic.
Viki Viki Urusi Urusi nini huko Yugoslavia ndio hao. Lakini sio kama ni Mjerumani, no.
Soviet Union.
Soviet Union. Sawa.
Kwa hiyo waache kuaminisha watu kama Mjerumani, German machine.
Huo ni uongo. Bwana kule alikuwa anaongoza, alikuwa anafundisha timu gani kule Afrika?
Galaxy ya Afrika ya Kusini.
TS
Galaxy.
Timu ya ngapi katika ligi?
Ile ni Challengers, lakini hawana jina kubwa kwenye soka la dunia, soka la Afrika.
Wako katika nafasi ya ngapi?
Sijatazama bado.
Tazama. Na kashinda mechi ngapi?
Nafikiri timu iko mkiani.
Timu iko mkiani. Kashinda mechi ngapi?
Chache sana.
26. Kashinda. Kafungwa mechi 26. Kadraw mechi 4. Sawa? Hebu tuangalie Yanga watakuwa na ustamilivu wa yule akidraw mechi 5. Sio kufungwa mechi 5, watakuwa na ustamilivu.
Timu hizi kudraw, kidraw kama
Mwambie kakaangu Mkuchika kwamba mimi nakaa pembeni. Aniruhusu. Ili tuangalie CV zake.
CV za kocha mpya. Kwani Yanga wenyewe simuona CV yake inatosha?
Katika makaratasi inatosha. Lakini sisi tunatengeneza CV ndio sisi.
Ah, wazee ndio mnapitia CV.
Hata yule Gamondi hana CV kubwa. Hata kwa alipotoka hajawahi kuongoza klabu ikaingia robo finali. Hajawahi. Tumtengenezea CV. Kwa hata anakuja hapa wakituaminisha hivyo kwamba kocha bora. Watuambie jamani, sisi hatutaki kusaidiwa. Sio wachezaji tunao, tumewasajili, hawa wana nguvu ya kufanya kitu chochote, sawa? Basi.
Malizika.
Sisi toka pembeni tumwangalie.
Mnakaa mnaangalia.
Afikishi mechi 3 le. Nakwambia afikishi mechi 3 ataondoka.
Mechi 3 mbona mapema sana anafikisha, chache sana.
Kwani Gamondi mechi ngapi?
Gamondi? Mechi 2 tu.
Sasa 3 ukimfikisha 3 kuna baga. Tunampelekea nyingine na 3 unamwongeza.
Vipi uliposikia taarifa ya Molin yule wa KMC ndo atakuwa kocha msaidizi pale? Umelipokeaje?
Yule Msomali?
Kwa yule ni Msomali?
Sio kocha yule kocha KMC, si Msomali? Yule Msomali.
Mbona maana yake kusema Msomali?
Yule Msomali. Sio alikufundisha Azam? Ana sifa gani? Yaani huyu anakuja na yule ndio Yanga anadidimia.
Uone Yanga ikikuwa.
Yanga anadidimia.
Kwa hiyo yule Msomali
Yule Msomali. Sielewi katika Yanga sijui kuna kiongozi Msomali sijui.
Kuna kiongozi Msomali?
Kiongozi Msomali?
Ndani Yanga yupo?
Inasemekana kwamba Engineer Hersi ana asili ya Somalia.
Kwa hiyo kamchukua Msomali mwenzake.
Kwa
Kamleta pale.
Si Mtanzania?
Hata mazoezi ya mwaka huu tumefanya mazoezi na timu ya taifa ya Somalia. Tunaanza msimu.
Bado uzao.
Ndio hivyo wanafanya yule mgawaji, anagawa watu, anagawa wanachama. Watakaompenda upende wao serikali, lakini sisi kwetu anatugawa. Yule anatugombanisha. Na Wasomali ndo asili yao. Kama wewe umesema asili yake ya Kisomali, Wasomali ndo asili yao. Ugombanishi. Kamchukua kocha KMC Msomali mwenzake. Wewe si Msomali? Kamchukua nani huyo? Na ile timu ya taifa ya Somalia ndio tumekuja kufanya nao mazoezi mwaka huu. Kwa sababu leo kutoa michango tunasaidia tu.
Lini timu ya taifa ya Somalia?
Yanga inasimama vipi? Timu ya taifa ya Somalia tumecheza nayo hapa. Kabla hata ligi mechi ya mazoezi. Kumbukumbu hiyo una wewe?
Kumbukumbu nayo.
Sasa Somalia, saidizi Somalia, na uliosema nani? Asili yako umesema?
Yule kocha mpya.
Huyu nani kiongozi wangu amesema asili yake?
Asili yake ni Somali.
So, Somalia, Somalia, Somalia.
Kwa hiyo unamaanisha nini mzee Magoma?
Ta.
Yanga
Hey, yake anaamua anapotakaye. Uzamini wa makampuni isiwe sababu ya kupandikiza viongozi wawe pale. Azam wamtuzamini. Kuna kiongozi katoa?
Azam.
Kuna kiongozi kaja kuongoza kutoka Azam?
Hapana.
Kwa hiyo yule ndio mdhamini wa kweli. Sport Pesa katudhamini. Kuna kiongozi katoka Sport Pesa kuja kuongoza Yanga?
Mastalimba kwenye cabinet ya wanayanga yupo.
Nasemaje? Talimba anajulikana ni Yanga. Kuna kiongozi kapandikizwa pale? Hakuna. Yeye kuna anachukua wafanyakazi wake ofisini kwa gari bwana analeta pale Yanga waongoze. Yaani mimi nakwenda Yanga sasa hivi katika klabu yangu, una mlangoni anakuambia unamtaka nani? Taja shida zako jaza kwenye kitabu. Jengo nijenge mimi, wapumbavu ndo waje kunikomiti mimi. Nakueleza.
Utaratibu lazima uwepo.
Utaratibu wa nini sasa?
Sehemu popote pale, hata nyumbani kwako kuna utaratibu. Siwezi mimi kuja pale from nowhere nikaingia mpaka chumbani.
Mimi ndio niweke utaratibu, sio wao weke utaratibu. Si nyumba yangu mimi. Mimi ndo nataka kuweka taratibu, sio wao waweke utaratibu.
Wao si ndio wamiliki wa nyumba sasa hivi?
Ndio nakwambia nani? Nyumba si yangu mimi. Yaani wewe mwanangu nimekuzaa. Wewe unakaa katika nyumba yangu. Alafu wewe unakarabati, unatia umeme nini kila kitu. Unapaka rangi afu unaambia baba wewe ondoka nyumba yako kufai Jenga yako. Na yule mwambie yule huyu mwenye asili uliosema ajenge yake au aanzishe klabu kaone.
Kitu chake.
Anzishe kitu chake aone. Ile Yanga ya wanachama, Yanga ya wananchi. Watu wote wanatakiwa wawe Yanga, sio kuwabagua wanachama wa Yanga bwana. Unaweka ubaguzi watu watano ndio katika mkutano, haongee 95 wasiende. Nini maana yake? Kiswa mimi limeniuzi.
Kwa nini kila mtu asipate haki
Limeniuzi sana.
ya kikatiba?
Mtu anakuja bwana, mimi mwanachama wangu anakupa kadi. Mwanachama wangu wewe. Mimi huwa nashangaa, wewe mwanachama Unakwenda mkutanoni? Ha? Mimi siende katika mkutano.
Mwanachama ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Hey, siendi katika mkutano. Ila mimi mwanachama, kama wewe sio mwanachama, wewe mpenzi.
Shabiki.
Wewe shabiki ndio.
Mwanachama ana haki, nipe sifa moja kubwa ya mwanachama.
Kuchagua, kuchaguliwa.
Lazima ajue kuchagua na achaguliwe.
Na kuchaguliwa na kushiriki katika maamuzi, mikutano ya maamuzi. Lakini mwanachama Yanga hana haki ya kuchagua, hana haki ya kuchaguliwa, hana haki ya kushiriki katika maamuzi.
Ilianza idadi.
Idadi.
Mzee Magoma. Young Africans utambulisho wa kocha mpya, kocha wa boli. Wanamuita German Machine. Mzee Magoma, unateseka ukisikia Yanga wameleta Mjerumani. Hamjawahi kuleta Mjerumani pale Yanga Afrika.
Tunaye Rudi Gordon Lof, Mjerumani tumemleta.
Ashakuja.
Bert Trautmann tumemleta sisi. Mjerumani. Sio Ujerumani pale ndo nani? Ujerumani pale nyumbani kwao, lakini sio Mjerumani. Huyu anasi wachukue Mjerumani mwenyewe wamlete pale, sio huyu Yugoslavia. Hapo kwa sema Mjerumani, yule kachukua uraia wa Ujerumani.
Lakini sio Mjerumani.
Sio Mjerumani.
Wajerumani unawajua.
Sisi tumechukua sisi wazawa Bert Trautmann, Rudi Gordon Lof. Makocha. Rudi alikuwa anafundisha timu ya taifa.
Tanzania. Mjerumani. Sio huyu labda Sempo, sio Mjerumani.
Magoma.
Mimi nashukuru.
Wewe ni kwa.
Sawa.
Shukrani.
Tuko pamoja.
Au sio?
Tuko pamoja.
Pamoja.
Ah, irusha.